Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe. Lakini sasa mezani kwangu kama ilivyokuwa ada au kawaida kukusogezea habari za michezo mbalimbali, naambiwa Tambwe awaonya Simba. Na ni kwa nini amewaonya Simba? Hebu tuitazame habari hii. Ni kwamba mshambuliaji wa zamani wa Dar es Salaam ya Africans Mrundi Amissi Tambwe ameibuka na kusema kuwa kitendo cha uongozi wa Yanga kumsajili mshambuliaji Saidi Ntibazonkiza amefanya jambo sahihi. Lakini pia nikukumbushe Instagram kule unaweza kutufuatilia tu kwa jina moja ambalo ni Talent Online TV. Ni kwamba Yanga juzi usiku ilitangaza kumsajili mchezaji huyo kwa mkataba wa mwaka mmoja na nusu akiwa huru baada ya weekend iliyopita kufunga bao pekee katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Tanzania Taifa Stars akiwa na timu ya taifa ya Burundi katika mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Akizungumza na Champions Jumatano, Tambwe amesema kuwa wapinzani wa Yanga msimu watakuwa na kazi kubwa ya kupambana naye kwa kuwa anamjua vizuri na anajua ubora wake, huku akisisitiza Yanga ilikosa mshambuliaji anayeweza kucheza namba 10. Anasema nimeona kwenye mtandao wanaandika, lakini najua atawasaidia, ila sijajua ni kocha mwenyewe ndiyo amependekeza au hiyo ni siri yao. Kuhusu mchezaji ni mzuri, anaweza kucheza kama winga, wakati mwingine mshambuliaji pia anaweza kufunga. Lakini pia anasema najua atawasaidia kwa sababu ukiangalia wasifu wake amecheza katika ligi kubwa, hivyo ana uzoefu wa kutosha. Ukiona mtu anafikia huko ujue anajua na kujua anajua kweli, kwa sababu tulikuwa tunafanya naye mazoezi kama pale Vital O na usiku nyingine tunajuana vyema. Nafikiri wapinzani wa Yanga hawana haswa Simba watapata shida. Sasa alisema Tambwe namna hiyo, mbia Simba kaeni makini, Saidi mbaya bwana. Sawa bwana. Pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine pia inaniambia kuwa uongozi wa klabu ya Young leo Oktoba 16 mwaka 2020 umemtambulisha rasmi kocha mpya wa timu hiyo Mrundi Kendrick Kaze na kumpa mkataba wa miaka miwili hadi 2022 kwenye kipengele cha kuongeza mkataba. Kaimu katibu mkuu wa klabu hiyo Simon Patrick amesema kandarasi hiyo inaanza rasmi leo na kinachosubiriwa sasa ni kibali tu cha kufanya kazi. Kushoto picha inavyoonekana ni mshauri mkuu wa Yanga Senzo Mazingisa Msola na Kaze katika hafla ya kumpokea rasmi kocha huyo. Kaze baada ya kusaini mkataba huo amesema kitu ambacho anataka ni kufanya kwa sasa ni kurejesha ukubwa wa timu hiyo, huku akiahidi kuonyesha vitendo zaidi uwanjani kuliko maneno. Lakini pia nikihama ama nikibaki hapo hapo Jangwani, lakini pia nikitazama habari hii inaambia Kaze mtaja Yondani Yanga. Kwa nini amemtaja? Hebu tuitazame nayo hii. Ni kwamba kocha mpya wa Yanga Mrundi huyo Kendrick Kaze baada ya kutambulishwa tu ama kusaini mkataba wa miaka miwili, tunaambiwa sasa amemtaja aliyekuwa beki wa Yanga Kelvin Yondani kuwa ni mmoja kati ya wachezaji wenye heshima kubwa kwake na alitamani kufanya naye kazi ndani ya timu hiyo. Kocha huyo aliwasili jana usiku kwa ndege ya shirika la ndege la Uholanzi KLM akitokea nchini Canada, tayari kwa kuanza majukumu mapya ndani ya timu hiyo, akichukua nafasi ya Mserbia Zlatko aliyetimuliwa kutokana na mwenendo mbaya ama kutokana na mwenendo mdogo wa timu hiyo licha ya matokeo ya ushindi kwenye mechi zake. Akizungumza na Champions Jumaa, Kaze alisema kuwa amemfuatilia mchezaji huyo ama pia aliweza kufuatilia wachezaji wote wa timu hiyo, huku akimtaja Yondani kama ni moja ya mabeki bora na mwenye nidhamu ambaye alitamani kufanya naye kazi. Nukuu, anasema nimefuatilia wachezaji Yanga ambao walikuwepo tangu awali, hata akina Juma Abdul ambao wameondoka pamoja na nahodha Kelvin Yondani, wengine wakiwa akina Deus Kaseke, Juma Mahadhi, Face Toto, Ramadhan Kabwili, akina Metacha Mnata, lakini pia nimewafuatilia wote wa Yanga wanafika 50. Yondani ni mchezaji mzuri ambaye anafanya mambo makubwa ndani ya Yanga. Anasema natumia fursa hii kumshukuru kabisa, hata rafiki yake akisikia mwambie Mwalimu Kaze anashukuru mchango wake ndani ya Yanga. Anajua kila kitu katika maisha huwa na mwanzo na mwisho wake. Kitu ambacho anapaswa kutambua ni kwamba yeye ni mchezaji mwenye nidhamu kubwa kwenye timu yetu. Nilitamani angekuwepo, lakini ndio hivyo, mambo hayakwenda sawa, alisema Kaze ambaye rasmi leo Oktoba 16 ameweza kusaini mkataba kuichezea ama kuitumikia Dar es Salaam Young Africans, akichukua mikoba ya Zlatko ambaye aliweza kutimuliwa hivi karibuni tu kwa kuonekana kwamba ameipeleka timu ndivyo sivyo, licha kwamba aliweza kushinda mchezo wake wa mwisho mabao 3-0, lakini bado uongozi wa Yanga ukaamua kumtupilia mbali, kumfungishia virago. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Nipende tena kushukuru wale ambao tayari msha subscribe, lakini pia niwakumbushe wale ambao hamja subscribe alafu ndo mara ya kwanza kabisa huenda kawa unapitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote unakuwa unazipata, na kuomba tukutane kupitia update zetu nyingine. Niseme kwa heri na nikutakie pia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, na kwa heri.